Mwisho, mimi nataka niwaulize wananchi wote, wananchi wa hapa Siaya, msingojee serikali ingine. Serikali ni hii. Tafadhali, tunaelewana? Owinjore, sikia, msingojee serikali ingine. Serikali hii ni serikali ya Kenya na ni serikali yenu. Kwa hivyo mjipange, na hapa tupange maendeleo. Mambo ya kura huko mbele, hiyo itajipanga yenyewe. Kwa sasa tupange mambo ya maendeleo ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaulize ndugu zetu wa vyombo vya habari, tafadhali msiwe watu wa kuwagawanya Wakenya, msiwe watu wa kupanda chuki kati ya Wakenya. Nyinyi mumeandika ati Ruto amevamia Nyanza. Mimi naweza kuvamia Nyanza namna gani na mimi ndio rais wa Kenya? Ati wanasema huyu ni wa pande hii, huyo kona yake ni ile, ule kona yake ni ile. Tafadhali muwache kugawanya nchi yetu. Wakenya walipiga kura na wakaondoa mipaka yote ya siasa na mipaka yote ya ukabila. That is why Agwambo alipata kura karibu 25% huko kwetu, alipata kura 20% huko Central Province. Nyinyi peke yenu ndio hamkutupanga vizuri hapa, lakini mimi nilipata kura 25% in 39 counties of the Republic of Kenya, meaning that the people of Kenya want us to work together in a united, focused manner. Therefore, I want to request our friends in the media, please don't be the agents of balkanizing the country.